Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tanzania kupata kitambulisho chake. La pili, serikali iwezeshe NIDA, kwa sababu serikali ya Tanzania ni serikali ya kutupiana mpira. Rais Magufuli alikwenda Bagamoyo, alikwenda Morogoro, anamwambia mkurugenzi wa NIDA kwamba kwa nini NIDA haipo kila wilaya? Hayo ni mambo ambayo serikali inabidi iwajibike kibajeti, kwa sababu sisi tunajua changamoto kubwa ni bajeti ya NIDA. Kwa hiyo serikali badala ya kucheza mchezo wa kutupiana mpira, waziri wa mambo ya ndani akiwa Mtwara, naibu wake akiwa kwingineko, mkurugenzi njoo hapa, mkurugenzi njoo hapa. Hii nchi haiwezi kuendeshwa kwa mfumo wa mkurugenzi njoo hapa utatue. Matatizo haya yanatokea sasa hayawezi kutatuliwa na mkurugenzi kwenda. Tuiwezeshe NIDA iwe na uwezo mzuri wa kuweza kuaccommodate Watanzania wote wenye mahitaji, kisha tuihukumu NIDA. Na tunaitaka NIDA yenyewe iongeze kasi baada ya kuwezeshwa. Hilo ni la pili. La tatu, msimamo wetu iwapo serikali itaendelea na mpango wake wa kuzima line leo. Msimamo wetu ni kwamba iwapo serikali kupitia TCRA itazima line za simu zile tulizozitaja ambazo zinafikia milioni 22, ile asilimia 46, zile zikizimwa bila kwanza kuhakikisha kwamba NIDA imewapatia vitambulisho, ikizima hata zile ambazo za Watanzania wamefanya application, sisi ACT Wazalendo tutakwenda mahakamani kuchallenge hatua hiyo, kwa sababu ni hatua ambayo haikubaliki. Mtanzania amefanya application ya kutaka kitambulisho cha NIDA, kwenye process za NIDA yupo, mnaendelea na uchambuzi wenu, hamjampa majibu kama ana qualify kupata namba, kupata kitambulisho, mnamzimia laini yake. Hiyo ni kinyume na haki za binadamu. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tutakwenda kuchallenge hatua hiyo mahakamani. Kwa hiyo tunaitaka serikali irudi kwenye sense zake. Tumemsikia kwenye vikao vya ndani naibu waziri Nditiye, naibu waziri wa mawasiliano, sasa tunatafakari kutumia hekima na busara. Sio hekima na busara, hicho ndio kinachotakiwa. Kwanza uhakikishe watu wamepata vitambulisho vya NIDA, kisha ndio wawekee watu ukomo. Kwa hiyo hayo ndio tuliyotaka kuyasema katika hilo zoezi linaloendelea. Jingine la pili ambalo niliita ni salamu. Sote tunafahamu kwamba Dr. Bashiru Ally, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ana kiwewe na ACT Wazalendo. Akisimama alikwenda Zanzibar, amekwenda Tanga, amekwenda Kigoma. Unamuona wazi ni mtu aliyepagawa na mwenye kiwewe na ACT Wazalendo. Yaani kungekuwa na watu wanafanya uchambuzi, wanaangalia mentioning za Dr. Bashiru Ally, reference zake muda wote ni ama ACT Wazalendo hivi ama Zitto vile, na nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Sasa sisi mara kwa mara tumekuwa tukipuuza, anakwenda Zanzibar, na mimi nimekuwa majuzi Zanzibar, anasema amefunga mitambo kule, na mimi yule ni mwalimu wangu, nimekwenda Zanzibar, nimecheka kweli kwa sababu nilichokuta ni mitambo feki isiyoweza kulipuka. Anakwenda Tanga, aliposikia ACT Wazalendo imeanzisha programu inaitwa Listening Tour ya kukusanya maoni, kujiandaa na mtanange wa uchaguzi wa 2020, na yeye anasema na sisi tunaanzisha utaratibu wa maoni na tunawataka hata ACT maoni yao wayalete hapa Kigoma na kadhalika. Kwa hiyo unaona ni mtu ambaye ana kiwewe na ACT, na sisi tumechagua mkondo wa kuignore, lakini ni muhimu mara chache kumpa salamu wakati tunaendelea na kazi zetu, kwa sababu sisi ACT Wazalendo siasa zetu zimejikita katika masuala na hatupendi personalities.
Salamu yetu ni kwamba one, na hii inaweza ikawa ni salamu ya watu wengi ambao walikuwa na confidence na Dr. Bashiru Ally, na hasa sisi wanafunzi wake. Mimi kabla ya siasa hizi nimepitia sana kwenye majukwaa ya kimapambano ya chuo kikuu, na kwa hiyo mara nyingi huwa tunamrejea Dr. Bashiru Ally kama mwalimu wetu, wale ambao wametufunza darasani na wale ambao wametufunza kwenye majukwaa ya kimapambano kama vile kigoda cha Mwalimu Nyerere ambacho mimi na yeye tumeshawahi kuwa volunteers. Sasa sisi wengi, Dr. Bashiru Ally alipoteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM kwa makosa, tulikuwa na dhana kwamba CCM ni kubaya, lakini kwa Dr. Bashiru Ally tunayemjua tunadhani kwamba anaweza kidogo yale matope yaliyokubuu anaweza kuyakwepa vile tulivyomzoea katika mijadala kwenye majukwaa ya kimapambano. Ujumbe wetu wa kwanza ni kwamba ametudisappoint sana, ametudisappoint sana. Katibu mkuu wa CCM Comrade Bashiru Ally ambaye wengi tulimheshimu sana, amecheza chini ya kiwango. Tulidhani kwamba yeye atakuja kunogesha siasa za Tanzania, sababu tulikuwa naye katika majukwaa ya mapambano ya hoja. Kwa hiyo tulidhani kwamba tutabadilisha siasa za Tanzania na kuzifanya ziwe siasa za mapambano ya hoja, kwamba katibu mkuu wa CCM akienda huku anapiga hoja, ACT Wazalendo tunakwenda kule tunapiga hoja, wananchi wanaamua. Manake mara zote refa wa mnyukano wa hoja katika medani ya siasa ni wananchi. Sasa kile ambacho tulikitarajia kimekuwa tofauti. Mwalimu wangu Dr. Bashiru Ally na yeye ameingia katika mkondo wa mfano wa wanafunzi wanaokimbia mitihani. Manake enzi tunasoma huku kulikuwa na wanafunzi yeye aingii darasani kufanya mazoezi, aendi kwenye mitihani, daftari lake anajisaishia, anampelekea mama yake nyumbani, ona mama, vema hizi vema, mambo ni mazuri, kwa sababu mtihani wa siasa ni uchaguzi. Sasa Comrade Bashiru Ally ambaye wengi tulimtumaini anakimbia hata uchaguzi. Kwa hiyo imempotezea hata moral authority ya kutamba. Unatamba kwa ajili gani? Kwa sababu raha ya siasa kushindana, unakwenda kwenye uchaguzi, hoja zinapigwa, wananchi wanaamua, unakuja katika majukwaa sasa kutamba, unasema tulikwenda kwenye uchaguzi wa marudio tuliwachapa, tulikwenda kwenye serikali za mitaa tuliwachapa, na sisi tunapata muda wa kutafakari. Sasa Dr. Bashiru Ally hii moral authority ya kutamba anaipata wapi? Chaguzi za marudio, mpira kwa pani. Uchaguzi wa serikali za mitaa, mpira kwa pani. Sasa unatamba vipi wakati umeweka mpira kwa pani? Kwa hiyo na yeye ameshajiingiza katika kapu la CCM wale wale ambao tuliwazoea. Kwa hiyo message ya kwanza tunampelekea, hatutaongea mara nyingi. Message ya kwanza, Dr. Bashiru ametudisappoint wale ambao tulidhani kwamba pengine kidogo angeleta tone la mabadiliko katika medani ya siasa za nchi. La pili, asijidanganye. Maana yake ukishatia mpira kwa pani, kama ule mfano niliosema mwanafunzi anayejisaishia, yule anayekimbia mitihani, unaweza kujidanganya kwamba hiyo itaendelea. Maana yule mwanafunzi aliyefanya vizuri, iko kisa kwetu huko, mama yake siku moja alichukua mkungu wa ndizi kumpelekea mwalimu shukrani, mwanangu ana perform vizuri, ikajulikana kwamba yule bwana anajisaishia. Kwa hiyo muda unafika, hawa watu wanaotia mpira kwa pani 2020 hatutawaruhusu wajisaishie, hatutawaruhusu watie mpira kwa pani. Kwa hiyo Dr. Bashiru anapokwenda Kigoma kwa mfano, anasema Zitto, tutatumia kila mbinu kuhakikisha ili jimbo tunalichukua. Kwa mbinu gani? Kwa mbinu gani zitazotumika ambazo dokta ametuonyesha kama mtu wa sayansi ya siasa kwamba tulifanya hiki na hiki na hiki na tutakifanya hiko tena Kigoma na kwingineko 2020. Hakuna mbinu. Mbinu ya kupora, Ambayo tunaitazama kwa umakini isitokee tena 2020. Kwa hiyo ujumbe wetu wa pili, Dr. Bashiru na CCM wasijidanganye. Na kuna baadhi ya maeneo anayagusa ya
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.